Mgongano hapo. Wale kule walikuwa na fast track kwa attract investors, wale wenye mitaji mikubwa waje kwa spidi, wanakaa wanawapitisha, wakija huku wanashindwa ku practice. Kwa hiyo sasa sheria ikafanyiwa mabadiliko ku address hiyo challenge na imempa power minister. Kwa hiyo sasa minister atakuwa anatoa exemption au anaelekeza exemption itolewe, lakini subject to approval ya cabinet. Section ya 11 subsection ya 10 na yenyewe imelenga kama tulivyosema pale kwa ajili ya kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi katika eneo hili kwenye sekta ya usafirishaji. Kwenye sekta ya usafirishaji sisi katika ukanda huu tumekuwa nyuma kidogo. Tumekuwa nyuma kwa sababu ukiangalia nchi zingine zinazotuzunguka wenzetu wamekwenda mbele zaidi. Hizi viwanda vya kuunganisha magari, assembling plants au manufacturing za kuassemble magari wako mbele sana. Wenzetu Kenya, Rwanda sasa hivi wanakwenda kwa spidi kubwa sana, na wote tuko nao katika, tunajua kwamba tuko kwenye common market ya East Africa, na wote tuko kwenye soko lao moja na tuna trade, lakini wenzetu wako mbele. Sasa serikali imekuja na incentive mojawapo ya kwenye VAT, wale watu wote watakaokuwa wanaleta magari kwa ajili ya kuyaunda, kuyaunganisha hapa nchini watapata msamaha wa kodi ya VAT. Kwa hiyo watakuwa wanaleta vichwa tractors, lakini pia na trailers, wanakuja wanaziunganisha hapa na wanaziuza kwa bei nafuu. Kwa hiyo hii yote ni kujaribu kuleta viwanda hapa kwetu, lakini sio viwanda tu, utaleta viwanda, utaleta technology, sio technology, uta create employment, itainua maisha ya watu wetu. Lakini katika hiyo employment itakuwa created na hii hatua, kuna kodi kule tutaenda kukusanya, kuna SDL, kuna corporate tax, kuna na kodi zingine mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa inasaidia kwenye ile theme ya ku accelerate economic growth. Hii section 64 ya VAT na yenyewe ina supplement zile registration procedure ambazo zimeongelewa kule katika income tax kwa watu wa resident na non-resident. Kwa hiyo changes zilizotokea kule na huku zimekuwa addressed pia ili kuharmonize. Section 69 subsection 1 na yenyewe imefanyiwa maboresho kwa ajili ya kutoa tafsiri ya cross referencing. Section 94 inampa minister sasa power. Mzee wa BOT, naona ile doubt uliokuwa nayo kwamba what if it is a alternative financing product lakini it has not been qualified by BOT. Sasa regulator na sheria inampa minister power za ku prescribe, kutoa regulation ya kusema iwemo au isiwemo. Yes. Kwa hiyo inatambua hivyo. Tukija kwenye upande wa exemption sasa, ziko exemption nyingi na zimejikita kwenye sekta zile ambazo zinagusa maisha ya watu wengi. Na kuzungumzia maisha ya watu wengi kwa maana tunafahamu Watanzania wengi wanajihusisha kwenye shughuli ama za kilimo au biashara, na humo humo kuna formal na informal sectors. Sasa kwenye objective ya budget ni kuwaleta walio kwenye hizo shughuli, kuwa formalize kidogo, wawe kama kwenye sub informal sector, lakini na ku accelerate ukuaji wa uchumi. Sasa imekuja na misamaha mbalimbali kwa sekta. Kwa mfano hapa tunaona kwenye sekta ya mifugo kuna vitu vimepewa exemption, Vitakapokuwa vinaingizwa nchini vinapata msamaha kwa ajili ya kwenda kuongeza thamani kwenye shughuli za mifugo. Kuna vitu kama ear tag. Ear tag ni hereni zile wanazovalishwa ng'ombe, zinakuwa ni kwa ajili ya kuwapa alama. Kuna ear tag applicator. Wakina mama wanajua ukienda kwa sonara kwa ajili ya kuwekwa hereni lazima utobolewe. Sasa kile kinachokutoboa ndio hiyo ear tag applicator. Ile na yenyewe imeondolewa kodi ya VAT. Na automatic turning table. Hiyo automatic turning table ni kule kwenye machinjio kunakuwa na mashine inayomzungusha yule mnyama kwa namna nzuri ya kumchinja au kumchuna zile ngozi. Hiyo stunning box ni ile inayombana kabisa au inamchinja kama azungushwi. Kwa hivi vitu vyote kwenye sekta ya mifugo vimeondolewa kodi, kwanza kuleta unafuu, kwa sababu watu wengi aidha utakuta ni mfugaji au mkulima au anafanya both, anafuga na kulima, lakini wanatumia method za kizamani au traditional method za kutia alama kwenye mifugo yao. Kwa mfano kwenye mifugo kama ng'ombe unakuta ama akamvalisha kengele puani au kampiga chata ya muhuri wa moto kwenye ngozi. Sasa kwa watu wanaodili na skin and hides kwenye viwanda, ngozi ambayo imeshawekwa hizo level inakosa value. Kwa hiyo hawawezi kuinunua na kuiprocess kwa ajili ya kwenda kufanya vitu vingine. Kwa hiyo unakuta tuna mifugo mingi, lakini ukiangalia biashara ya ngozi iko chini, contribution yake iko chini sana. Kwa hiyo amekuja na solution kwamba sasa badala ya kutumia hiyo mihuri ya moto na nini, tutumie hizo bangili za kuvishana. Zile bangili kuna zingine zimekuwa mpaka digitized, ziko digitized bangili, lakini zingine ziko na barcode na zina colors. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na label mnyama wake kwa alama anayoitaka na kwa namba anazozitaka. Sasa hii itasaidia kuondoka katika ile tabia ya kuwawekea wanyama alama kwa kutumia njia za kizamani. Na hivyo sasa thamani ya ngozi itaboreka. Kwa hiyo akienda kumuuza mnyama anauza na ngozi pia. Lakini pia sasa na viwanda, kwa sababu tumeanza kuwa na viwanda vya kuprocess ngozi vikubwa tu sasa hivi vipo. Kilimanjaro kuna kiwanda, Arusha kule Longido kuna kiwanda kikubwa kabisa, lakini kinakuwa kinapata shida ya quality ya ngozi. Kiwanda kikubwa lakini bado tunaagiza viatu kutoka nje. Na hii tumejifunza kutoka kwa wenzetu Ethiopia. Ethiopia wao nafikiri kwa Afrika ndo wanaongoza kwa kutengeneza bidhaa za ngozi, kuanzia handbag, viatu mpaka nguo za ngozi wanatengeneza vizuri sana, lakini kwa product za kwao wenyewe bali. Exemption nyingine ni kwenye mashine za machinjio pia. Mtu atakapoleta machinjio kwa ajili ya kutengeneza machinjio hakutakuwa na kodi ya importation wala ya VAT, na atakapoleta laser beam machine kwa ajili ya kuandaa hizo product za kwenye sekta hiyo, na zenyewe hazitakuwa na kodi. Eneo jingine lililopatiwa msamaha wa kodi ni kwenye agronet. Agronet ni kwenye hizi greenhouse, kuna zingine zinakuwa zinafunikwa na nyavu. Sasa zile nyavu zilikuwa zikiwa imported kutoka nje, zilikuwa na kodi. Sasa zimeondolewa kodi ya importation, lakini pia huku kwenye VAT ku supplement ile na yenyewe imeondolewa. Na vifungashio pia kwa ajili ya vitu kama yogurt, vanilla na vyenyewe vimeondolewa kodi. Ukileta mti, standing tree, kwa ajili ya, tunafahamu mbao zina VAT, lakini mti live tree haina kodi. Ukileta mti kwa ajili ya kuja kupanda hautatozwa VAT. Sasa hii ukiangalia VAT inajaribu kustimulate economic activities, kwamba inasamehe huku kwenye initial stage kabla product haijaanza kutoka. Kwa hiyo watu wawekeze, wafuge, lakini watakapoanza kuuza nyama, itakapoanza kuingia, yani ile consumption itakapoanza ya ile product au service, ndio sasa kodi inakusanywa. Kwa hiyo along the process sasa kule unakuwa watu wengi wameshaingia katika mzunguko, na hivyo uchumi utakuwa umechangamka kidogo hapo. Sehemu nyingine ambayo imepata exemption ni sekta ya uvuvi, kuanzia maboti ya uvuvi, nyavu za uvuvi, mishipi, ndoano, zote zinapata exemption kwa ajili ya kuwafanya watu wetu wapate nafuu zaidi ya kufanya shughuli za uvuvi. Ni eneo ambalo linachukua watu wengi, lakini gharama zimekuwa kubwa za uvuvi, wanatumia vifaa vya kizamani. Sasa hivi hata ukileta fiber boat kwa ajili ya uvuvi hakuna tena kodi, sio kama zamani. Kwa hiyo na yenyewe ni kwa ajili ya kwenda kusaidia mchakato wa kufufua uchumi, spidi ya kufufua uchumi, lakini kui stimulate hiyo productive sector iweze kuchangia katika mapato, huduma yake inapoingia kwenye consumption. Dairy, kwenye upande wa bidhaa za maziwa na zenyewe zimepata msamaha, packing material za bidhaa za maziwa. Kuna viwanda kama Tanga Fresh, Asas na nani wanatumia vile vifungashio vile. Kabla ya msamaha huu vilikuwa vinatozwa kodi ya ongezeko la thamani. Sasa vimesamewa kodi ya ongezeko la thamani na kule kwenye forodha pia zinasamewa kodi za importation. Nia hasa ni kuleta unafuu katika bidhaa hiyo, lakini kuongeza ubora ili tuweze kutrade na sisi katika soko la pamoja humu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu ukiangalia product za wenzetu zinazotoka zilivyofungashwa, ukiangalia kama za Brookside, pakti ya Brookside ukiiweka hapa na ukiweka pakti ya Azam hapa, unaona kuna tofauti, lakini ni kwa sababu wale walikuwa wanapata incentive katika materials za kutengeneza hizo product za vifungashio. Sasa na sisi tumekwenda the same ili tuweze product zetu ziweze kuwa competitive katika market, lakini pia na uwekezaji upanuke. Exemption pia imeenda kugusa mashine na equipment zote ambazo zitakazokuwa zinatumiwa na armed forces. Nia hasa ni kwa sababu huwezi kuwa na sehemu nzuri ya kufanya biashara kama hakuna security ya kutosha na nini. Kwa hiyo nia hasa pia na yenyewe ni kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama ku provide security ya kutosha na watu waweze kuvutiwa kuja kufanya investment katika nchi yetu. Sehemu nyingine iliyofanyiwa mabadiliko kwenye sheria ya VAT upande wa exemption ni kuweka ukomo wa exemption kwa wale walikuwa wana provide air charter services. Mwaka huu ukomo wake utakuwa ni Disemba tarehe 30. Wale wanao provide air charter services ukomo ni tarehe 30 Disemba. Na paragraph ya 27 pia kwenye exemption imeenda kuondoa msamaha kwenye hizi tablet na simu janja, smartphone na tablet. Kabla ya hapo kulikuwa na exemption kwenye mwaka uliopita wa fedha, mwaka huu wameiondoa. Kwa hiyo sasa hivi zitakuwa na kodi tablet na smartphone. Sehemu nyingine ambapo Kumekwenda kuwa na exemption ni ya VAT ni kwa wale ambao wanajihusisha na utengenezaji wa mafuta ya kula kutokana na mbegu au kutokana na materials zinazopatikana hapa nchini. Wanatumia mbegu za alizeti labda kukamua mafuta ya kula, wale wanapata exemption ya VAT, na hiyo imeanza mara moja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 inakwenda mpaka mwisho wa financial year hii. Criteria ni lazima utumie vitu vinavyotoka hapa. Maana yake ni nini? Kama tulivyosema, watu wetu wengi wanajiengage katika kilimo au ufugaji. Kwa kufanya hivi, maana yake ni kwamba sasa watu wengi watakwenda kulima kwa sababu tayari kutakuwa na soko la kuuza hizo mbegu, na wawekezaji watakuwa attracted kuja kufungua viwanda vya kukamua alizeti. Essence ya hizi exemption ukiziangalia zinataka nini? Zinataka hiyo process kama ni ya kiwanda iwe na engagement ya technology, employment, kuibadilisha product kutoka katika stage fulani kwenda katika stage fulani, kuipa value ili iingie kwenye mzunguko, ili sasa huku kwenye mzunguko tupate kodi. Ndio essence ya hapa. Kwa hiyo hata nazi kama nazi ikiingia ikakamuliwa ikatolewa mafuta ya nazi, ina maana ina qualify kwenye hii, kwa sababu inaingia kwenye manufacturing process, itatumia technology, kuna mtu atakuwepo pale ataajiriwa, itafanyiwa packaging, labeling, itakuja kuuzwa huko. Sasa inapokuwa final product consumption, ile tax sasa ndio inaanza kufanya kazi, VAT along the way kwenye chain sasa. Lakini initially ni kustimulate hizi activities huku zianze kwenye viwanda, kuwe na employment na kodi zingine, kwenye mashamba watu walime zaidi, kwa sababu soko tayari lipo, kwa maana viwanda vitakuwa vimefunguliwa. Exemption nyingine ni kusupplement kwenye pale kwenye kiwanda cha mafuta packaging material zake, galoni zake, hizi ndoo zinazotumika kufungasha mafuta, galoni zile zinazotumika kufungasha mafuta. Sasa raw materials za kutengeneza zile packaging zinapata msamaha wa VAT. Nia hasa pia ni kupunguza makali ya bei. Tulishuhudia bei ya mafuta ya kula ilikuwa kubwa sana. Sasa hivi imeanza kushuka kidogo kidogo. Lakini pia kwa measure hii expectation ni kwamba bei itashuka zaidi. Unajua hivi vifungashio vinasababisha vinakuwa ni part and parcel ya bei ya product. Kwa mfano maji hayo, mkimuuliza mzalishaji anakuambia hayo maji ni shilingi 150, lakini gharama nyingine inaenda kwenye chupa. Kwa hiyo hata kwenye mafuta au viwanda vya mafuta ya kula nao wanatumia gharama kubwa sana katika packaging. Kwa sasa wamepewa msamaha kwenye sekta hiyo, wanapotengeneza vifungashio vyao viwe vya bei nafuu, lakini pia ili waweze kutengeneza vifungashio vyenye quality tuweze kucompete kwenye market. Ukitembea kama mmetembea kwenye maduka ya supermarket kwenye nchi za wenzetu kama Kenya, ni hardly kukuta ndoo ya mafuta ya Tanzania kwenye supermarket. Lakini ukitoka hapa leo ukizunguka kwenye mashelf ya supermarket hapa kwetu zimejaa ndoo za nani, yani mafuta ya kula ya viwanda vya Kenya mengi sana. Sabuni za kufua, za miche hizi. Zamani tulikuwa na sabuni zetu Mbuni sijui nini, lakini sasa hivi hamna, zimejaa jamaa. Yaani sasa hivi ukienda mpaka kwa Mange unamkuta ana jamaa, lakini ukiangalia ile jamaa inatoka Kenya, Na Kenya pia na yeye hana uzalishaji mzuri wa hizi mbegu. Kwanza arable land yake sio kubwa, lakini anatumia palm oil byproduct yake kutengeneza zile sabuni. Tunaagiza wote kutoka sehemu moja, zile raw materials za mafuta, yeye byproduct anatengeneza sabuni na bado anakuja kutuuzia huko, kwa sababu tu anafungasha vizuri Na zilebo vizuri, bei nzuri kidogo, sisi tumekaa tu. Sasa hizi measures zinazochukuliwa sasa ni kwa ajili ya kustimulate kasi ya ukuaji uchumi kwenye eneo hilo. Za kielektroniki hizi smartphone na tablet. Sijajua background kwa nini wameondoa ile exemption, ila najua kwa nini walileta ile exemption. Walileta ile exemption kwa sababu kwenye soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki wenzetu Kenya na Uganda nafikiri walikuwa wametoa hii exemption, kulikuwa hakuna VAT. Na hizo product kwenye import duty kwenye soko letu la Jumuiya ya Afrika Mashariki hatuna import duty. Kwa hiyo walikuwa hawana import duty, hawana VAT. Kwa hiyo simu zote zilizokuwa zinakuja East Africa zilikuwa zinashukia Kenya, alafu zinakuwa smuggled kuingia katika other member states kwa other means. Sasa ili kuondokana na, ikaonekana ni gharama sana kufanya enforcement, kufanya anti-smuggling. Tunakimbizana, lakini kila siku simu zimejaa, smartphone zimejaa, ukienda Kariakoo, ukienda wapi, simu zimejaa kibao. Sasa serikali ikaja ika advise, bwana, na huku tuondoe, Kenya hawana VAT, let us remove VAT. So it was removed basing on that perspective. Sasa kwa nini imerudishwa? Sijaipata vizuri kwa nini imerudishwa, lakini najua kwa nini ilitolewa. So exemption nyingine kwenye part 2 ya VAT ni kwenye machines ambazo tulizungumza pale katika sekta ya ufugaji, ambao watatengeneza na wao sasa mashine kwa ajili ya kuprocess, labda wanakuja kufanya assembling ya mashine hapa kwa ajili ya kwenda kuprocess hizo ngozi, hides and skins. Ni kitu kimoja, isipokuwa kinatofautiana ukubwa tu. Hides ngozi za wanyama wakubwa, skins ngozi za wanyama wadogo kama mbuzi, kondoo na nani. Hides hizo ng'ombe na wengine wakubwa wakubwa. So zinapokuja mashine kwa ajili ya ku process hizo ngozi, kuziongezea thamani au kwenda kumtoa mnyama ngozi, kumchuna ngozi, na zenyewe zinapata msamaha. Kwa hiyo maanake ni nini? Watu wawekeze kwenye nini, fursa watu wawekeze katika hilo eneo, au wafanyabiashara wa import hivyo vitu na kuuza. Kwa hiyo serikali imelenga hivyo. Na kwenye item ya 27 part 2 pia kuna msamaha hapa, na wenyewe unaenda ku complement zile sectors ambazo tumezizungumza, ya mifugo, ya uvuvi, vyombo vya kusafirisha, vyombo vyenye vipozo, vyenye fridge, refrigerated trucks. Ukileta kama wewe ni player katika hayo maeneo unapata exemption ya import duty, lakini pia na exemption ya VAT. Ili sasa uingie kule ukaanze process, alafu baadaye kule kwenye final product kule tutakutana kwenye kodi za ndani. Kwa hiyo wale wanaoleta hizo gari au wanaotengeneza cold room kwa ajili ya kustore hizo nyama, samaki kabla hawajaenda kwa wateja, basi na vyenyewe vinapata exemption. Hata maua, maharage mabichi, kuna product za namna hiyo zinakuwa exported fresh. Sasa kabla hazijapakiwa kwenye vyombo vya kusafiri vinatunzwa kwenye maeneo fulani fulani, maparachichi haya manini yanatunzwa kwenye refrigerated rooms au trucks. Sasa zile zote zimepata exemption ili kuongeza kasi ya uwekezaji katika hayo maeneo. Eneo jingine bado ni msamaha, na hii inakwenda kwenye equipment na mashine zote za Chapter 84 kule kwenye forodha kule, chapter 84 na 85 inazungumzia mashine zote za kilimo, za umwagiliaji, sijui pampu nini, vyote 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 vile vinazungumziwa katika hizo chapter. Sasa vile vyote vikiwa katika hizo namba hapo vinapata msamaha wakati wa kuingizwa wa import duty, lakini na VAT sasa ina qualify pia na yenyewe kupata exemption. Ukitaka kutengeneza kiwanda cha kutengeneza mbolea, kuanzisha kiwanda cha kutengeneza mbolea, ukaleta vitu vyako kwa ajili ya biashara hiyo, unapata exemption pia kwenye VAT. Kwa hiyo iko pale kwa ajili ya kutambua hiyo. Lakini VAT imekwenda mbele kama tulivyosema, imegusa sekta, imegusa sheria mbalimbali zinazosimamia sekta mbalimbali. Kuna wenzetu watu wanaopima ubora wa ardhi au texture ya ardhi, vile vipimio vile zamani vilikuwa na kodi. Sasa huwezi kutoa misamaha kwenye hizo sekta wakati kifaa ambacho kinawezesha kutambua ubora wa hilo eneo ukawa unakitoza kodi. Yaani gharama ya kupima soil test, kufanya soil test ili ukalime ujue kama mahindi yatakubali pale au alizeti itakubali au mchikichi utakubali, kodi yake iko juu. Kwa yule mpimaji akija fee yake inakuwa juu. Sasa wao nao imepunguziwa kodi, yani zimesamehewa kodi kwenye VAT. Lakini pia na watabiri wa hali ya hewa, wale wanatabiri mvua itanyesha lini na nini. Sasa vile vifaa wanavyovitumia kwenye utabiri na venyewe vimepunguziwa kodi ili viweze kuiwezesha idara ya hali ya hewa kwanza kuinvest kwenye area yao na kuhakikisha wanatoa information ambazo ni precise, ili watu sasa waweze kujiengage, watu wa sekta hizo waweze kujiengage vizuri katika kilimo. Lakini imeenda inatoa tena exemption kwenye raw material nyingine nyingi tu ambazo zinahusiana moja kwa moja na ufungashaji wa gesi na utengenezaji wa mitungi ya gesi. Gesi tumekuwa tunazungumza gesi. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Taifa Gesi. Jamaa amewekeza sana hapa. Na amewekeza mpaka amekuwa threat huku East Africa. Kama mnafuatilia fuatilia kwenye mambo ya habari, Kenya kule kuna jamaa wanakoruzana naye sana. Actually kuna kipindi walimnyima kabisa kuwekeza Kenya mpaka alipokwenda na Mheshimiwa Rais ndo akapata opportunity ya kuwekeza, lakini bado wanamfanyia figisu. Sasa imetolewa exemption kwa hawa watu wa sekta hiyo kuwekeza katika kutengeneza mitungi ya gesi, lakini na vifungashio vya gesi na product nyingine zote za gesi. Nia ni kufanya gharama ya gesi ishuke. Sasa hivi tunajua mtungi wa gesi gharama yake ni kubwa sana, lakini tuna expect watakapofanya importation hivyo vitu na manufacturing hivyo vitu hapa, gharama itapungua. Umeona eh? Tofauti na formal sector. Kwa hiyo kuna transaction nyingi, huyu kamlipa dalali, dalali kalipa huku, huyu sijui kalipa usafiri, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Hawa watu wana transaction in billions, eh? That transaction. Sasa kodi yake inalipwa wapi? Umeelewa eh? Yaani kuna transaction kubwa za billions zinafanyika. Mzee, kweli si kweli? Kweli inafanyika. Sema sasa namna ya kutap kodi katika hiyo platform hapo ndio changamoto. Kiukweli informal sector wanatumia sana simu kufanya biashara, transact baina ya one point na other, na serikali imeona fund kubwa sana ina evolve pale. Sasa lakini kodi inapatikanaje? Ndio hivyo sasa wamekuja. Sasa tatizo ni kwamba inaingiza na wale ambao tayari washalipa kwenye employment, kwenye nini, kwenye nini. Sasa ni changamoto iko hapo. Kwa hiyo hizi discussion zinazoendelea katika society, kwenye mitandao ya kijamii, hapa hivi tunapo discuss, kwanza tunajiongezea uelewa, na tunaendelea ku brainstorm kupata alternative solution ya better way ya kuimpose, ya kuweka hizo tozo, kwa sababu initially imeonekana kwamba sio kwamba watu wanakataa, lakini unawatozaje?
Na katika rate gani? Sasa kwa sababu sheria ile hii sheria iliyobadilika juzi mwezi wa 7 inampa mheshimiwa nafasi ya kufanya maboresho. Kwa hiyo haya yote yatakayokuwa yanaibuliwa kwenye hizi discussions, na naamini hata kwenye hilo bunge linaloanza kesho kutwa tarehe 15 this will be an issue, itakuwa discussed lazima. Kwa hiyo naamini kitakacho minister atakachokituletea kwa ajili ya kufanyia kazi kitakuwa kizuri, kitakuwa kizuri. Sidhani kwa hali ilivyo, watu wanavyoongea hivi na nini na elimu zinavyoendelea kutolewa, bado watakaa silent. Lazima kuna kitu kitafanyika, na uzuri imewekwa dirisha hilo katika sheria hiyo ya National Payment System Act, imempa dirisha waziri kufix. Kwa hiyo let us hope itakuwa fixed. Mtu ambaye atakuwa board member au atamwakilisha board member lazima awe kwenye level ya udirector. Zamani kama board member, kwa mfano mtu wa BOT ni board member, kama hayupo alikuwa anaweza kumtuma ofisa yoyote, hata mimi labda kama niko BOT nenda kaniwakilishe kwenye kikao. Sasa akasema hapana, kwa sababu ni kikao cha maamuzi, tunahitaji mtu mwenye ngazi ya udirector. Kwa sasa hivi kitakuwa na directors kama yenyewe inavyoitwa board of directors. Kwa hiyo lazima iwe na sura ya directors, ndio hiyo essence ya mabadiliko hapo, ili iweze kusimamia sasa mambo ya maamuzi. Tumesema kwamba sheria zinasimamia maamuzi kwenye mambo ya kodi hiyo na ile tax administration. Nafikiri mpaka hapo kwenye upande wa mabadiliko ya kodi tumeyakava hapo. Sasa labda kama kuna discussions kwa ajili ya improvement au clarification, nafikiri huu ndio utakuwa wakati sahihi. Otherwise nipende kumshukuru kila mmoja wenu kwa usikivu. Asanteni sana.